Wewe hapo umwimbii Mungu, unajiimbia wewe na nafsi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani habari za Mungu hazijakugusa. Lakini wapo ambao wanakwaya hajui Juma, hajui kwamba nitaimba au sitaimba, yeye yupo kanisani. Na wakati mwingine anajiunga na wanakwaya wenzake, anakaa hapo hata kama hajafanya mazoezi, anakaa. Yeye anajua bwana, mimi hapa nimekuja kumwimbia Mungu, kumtukuza Mungu. Sasa ni maisha ambayo lazima tuyaangalie. Leo hii katika ulimwengu wa sasa hivi ukiangalia, ikitokea habari za kijinga za kidunia, kila mtu ataijua. Uongo uongo? Kila mtu ataijua. Lakini itokea habari hata ya kimungu nzuri tu, watu hawana time nayo. Haiuzi mjini hiyo. Haiuzi mjini. Hapa tu kwa mfano Paulo anasema jamani, wanakwaya Jumamosi sasa mtakusanyika hapo, tutakwenda tutapika wali, ubwabwa, pilau, kutakuwa na bia na soda. Hapa hata ambao sio wanakwaya wangekuja. Tumsifu Yesu Kristo. Tungejaa humu, au sio? Kwa sababu hizo ni habari za kula na kunywa hizo. Lakini zile sasa naenda kufunga tu jamani, hapo natoka njaa njaa hivi hivi, nikafanye nini? Sasa lazima tuwapelekee watu habari njema, tukawaambie mijini kwamba tumemuona Kristo. Na mashuhuda wa kwanza ni ninyi wanakwaya. Ninyi mkiishi vizuri, hata waumini wanafanya nini? Watafata mifano yenu. Haiwezekani kuambia funga ndoa mtu wakati hujafunga ndoa. Inawezekana? Hata unaona aibu. Unaona aibu. Lakini kama umefunga ndoa unaweza kumwambia mtu, sio? Bwana, funga ndoa ndugu yangu. Unaweza kumfundisha hata mtoto wako au kijana, bwana kijana, funga ndoa. Lakini kama hauna, kwa hiyo lazima tuwe wa kwanza kielelezo cha kuwavuta watu kwa Kristo. Kama mwanamke huyu anaacha mtungi wake, anawavuta kwa Kristo. Soma vile vile Yohane sura 4 aya 39 mpaka 42. Anasema Wasamaria wengi wa kijiji kile walimwamini kwa sababu ya maneno aliyosema huyo mama, ameniambia mambo yote niliyofanya. Wasamaria walimwendea Yesu wakamwomba akae nao, naye akakaa hapo siku mbili. Watu wengi zaidi waliamini kwa sababu ya ujumbe wake. Wakamwambia yule mama, sisi hatuamini tu kwa sababu ya maneno yako, sisi wenyewe tumesikia na tunajua kwamba huyu ndiye kweli Mwokozi wa ulimwengu. Yohane sura 4 aya 39 mpaka 42. Mama anachota maji, ana shughuli zake, kaacha mtungi wake, anawaambia wanakijiji na mijini. Na Yesu anakubali kukaa nao kwa muda wa siku mbili. Sasa anamwambia mama, hatuamini tu maneno yako utuambia, sisi wenyewe tumeshuhudia, tumeona. Kwa hiyo ninyi wanakwaya mnapoimba watu wanasema huu wimbo mzuri, au sio? Wimbo mzuri. Sasa lakini washuhudie maisha yenu. Wayashuhudie maisha yenu vizuri.